Dozen Selection.
Hongera sana kwa deal ulioipata.
Nashukuru sana.
Hamisa ni moja kati ya watoto wa kike ambao wanafanya vizuri sana kuanzia kwenye mavazi lakini pia hata usanii. Mimi nataka uniambie kwanza ili deal ulilipataje?
Hili deal lilianza miaka 3 nyuma, walinitafuta. Zamani nilikuwa napenda sana kusuka nywele nzuri especially za rasta. Kwa hiyo waliniona kuna rasta fulani hivi ambayo mimi niliposti, alafu watu wengi sana wakanunua hiyo nywele Prima. Kwa hiyo hapo ndo walipopata nadhani wazo la kunitafuta, wakakaa chini na my manager, tukaongea, tukafanya kazi. Yeah.
Of course unafanya masuala ya mitindo, madili kama haya, lakini pia unafanya muziki. Umekaa kimya muda mrefu sana. Ni kitu gani ambacho unakifanya kilichokufanya mpaka ukakaa muda mrefu kiasi hiki?
Kila kitu ninachofanya mimi especially kwenye kazi zangu huwa kinaenda na ratiba. Huwa yani kama ukiwahi kuingia katika office ya manager yangu huwa kuna kama kibao hivi, yani imeandikwa kabisa kwamba mwezi huu na huu tunafanya hiki, mwezi huu na huu hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na focus navyo kutokana na timetable. Kwa hiyo ukifika wakati wa kutoa mziki mpya, watu watatolewa mziki mpya. Miziki ipo, nimesha shoot more than 2 videos. Nimesha shoot more than 2 videos, nimesha record nyimbo karibia zote katika EP yangu. EP yangu inatoka hivi karibuni, kwa hiyo everybody should just stay ready.
Ilikuwa ni kitu cha kushtukiza sana watu kuona unafanya kazi na Tanasha. Kitu gani ambacho kiliwalink pale katikati wewe pamoja na Tanasha, wakati tunafahamu kabisa Diamond ni moja kati ya watu ambaye ana mtoto na wewe, lakini pia ana mtoto na Tanasha, na tunafahamu kabisa Wabongo tumekuwa tuna create vitu fulani hivi ambavyo mtu akidate na huyu and then akija akaachana naye akadate na mtu fulani huwa kuna beef inatengenezwa. Kitu gani ambacho kiliwalink katikati pale wewe na Tanasha kuanza kuongea na kufanya kazi?
Mi sinaga beef bro kabisa yani. Yani kama you wanna hate, una hate wewe mwenyewe. But mi sinaga beef. Mimi I talk to almost kila ex wangu, mimi huwa naongea naye bila shida yoyote. Naweza nikawa sehemu ex akatokea yuko na girlfriend wake mpya akanisalimia. Yani huwaga sina, yani sinaga uswahili wa kwamba sijui oh, tumeachana basi vita. No, umeachana fresh, kila mtu anaendelea na maisha yake. Maana huwezi kujua mbeleni huko nani utapata shida sehemu gani, mtu gani anatakiwa kusaidie. Kwa hiyo sio kwa hivyo. Na Tanasha ni mtu poa sana. Kilichotukutanisha sana sana ilikuwa mwanzo ilikuwa ni mavazi. Kuna nguo alikuwa anataka, baadaye akaja kunipa kazi ya kumsell katika video yake mpya ambayo imetoka. Kwa hiyo namshukuru, ni mtu poa sana.
Aim ya kuexpose ile video ama kuiupload ile video ukiwa wewe na Diamond na mtoto, nafikiri ilikuwa ni aim nzuri sana kwa wewe kuonesha watu kwamba uko na baba wa mtoto, lakini pia mna have fun. Watu wengine wakawa wameichukua in negative way kwamba Hamisa anawaonyesha kwamba yuko na Diamond na anaweza kukutana Diamond anytime na wakafanya chochote. Unawaambia nini watu ambao wanatengeneza negative reaction na vitu kama hivyo?
Mi naamini kila mtu ana familia, ana familia yake, either kids, either kuna watoto ama hakuna watoto. So sidhani kama ni mara ya kwanza na wala sitegemei kama ni mara ya mwisho, na wala siwezi kumuelewa mtu mwingine akiamua kuichukulia ile kwenye negative way. However, na siwezi kumcontrol. Unajua huwezi kumcontrol mtu anachojisikia kukifikiria wala kukisema, lakini kwa upande wangu mimi I'm all cool, I'm a cool person. Yeah, it's only love right here. We done?